Kwanza kabisa, Daktari Faustine Aggribert Ndugulile anayezungumza hapa hivi sasa ndiyo mwalimu wake wa siasa. Ukitaka kujua historia maisha ya Daktari Faustine Aggribert Ndugulile, anayeyajua kwa matandu na makoko anaitwa Siku Njema Yahya Shabani, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Kigamboni. Faustine Ndugulile katika siasa ameanzia mwaka 2019 akiletwa hapa tena Upanga na tisa, 2009 akiletwa hapa na Daktari Mwele Malecela. Makazi ya mambo yote ya kisiasa yalikuwa yanafanyika nyumbani kwa Mwele kule Upanga na si Kigamboni, kwani wakati huo mbunge alikuwepo. Kwa hivyo mipango yote ya kisiasa ya kuanzia safari yake yalianzia Upanga katika kambi maalum, na baadaye ndipo jina lake lilivyoanza kuletwa Kigamboni taratibu. Nikilichukua na wenzangu wakiniambia unatuuzia samaki ambaye anatembea baharini akiwa kule ni nyumbani kwake. Wengine wanasema unatuuzia nyama katika gunia, kwa sababu huyu Faustine haonekani Kigamboni, hayupo Kigamboni. Leo nasema anautaka ubunge, yuko wapi? Lakini kwa mara ya kwanza alivyoingia mji huu, Dr. Faustine alikuwa hawezi kusema neno la moja kwa moja kidumu Chama cha Mapinduzi. Alikuwa hawezi kusalimia salamu za moja kwa moja za kuwasalimia watu wa kawaida, akisema kidumu chama anyway, of course. Kila unapompa sehemu nafasi ukamwambia dokta hapa sio sehemu yake, ni lazima atatoweza kitu. Kwa hivyo nilitaka tu niwape historia kidogo ili mjue safari kubwa iliyoanza ya kisiasa. Kuna mtu ni lazima tumtaje, naye ni Dr. Mwele Malecela. Bila ya kumtaja huyo, hata mwenyewe atakuwa haridhiki katika safari yake, kwani mwenye chimbuko hatujamtaja. Kwetu sisi watu wa Kigamboni tunawashukuruni sana ndugu zangu. Toka tarehe 27 tumekuwa tuko pamoja. Kwa wingi wetu tunasema Chama cha Mapinduzi, asanteni wakazi wa Kigamboni, asanteni majirani zetu, asanteni marafiki zetu na wote ambao mmepata nafasi ya kushiriki. Na leo hatimaye tunamsindikiza ndugu yetu tukiwa na mahaba nayo, hatuna namna, hatuna jinsi, ni lazima tumsindikize. Chama cha Mapinduzi tumekuja kukabidhi mchango wetu leo.